Jina naitwa Godfrey Mmiti, ni mmiliki wa shule ya Glory to God iliyoko kata ya Buselesele wilayani Chato mkoani Geita, lakini pia ni diwani wa kata ya Buselesele. Binafsi nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa nafasi aliyenipa leo kuhudhuria semina nzuri sana ambayo tumeweza kuipata, lakini pia nitumie nafasi hii kuipongeza serikali inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee ambavyo anawafanya viongozi na mawaziri wengine kuendelea kufata zile nyayo ambazo anataka kuwatumikia Watanzania. Mimi binafsi siku ya leo nipongeze serikali kwa namna ya pekee sana ambavyo imeona jambo la kuwaita wadau wa elimu, namna ya kuwashirikisha waje waseme changamoto zao, waje wawasikilize wadau. Kwa kweli ni kitendo ambacho tunakipongeza sana serikali, hususan tunampongeza waziri wetu ambaye ni Profesa Mkenda kwa namna ya pekee sana ambavyo ameweza kukiendesha kikao hiki. Kila mmoja leo mdau wa shule kwa kweli amesikia faraja sana. Ameondoka hapa moyo wake umesuzika, kwa sababu walikuwa na changamoto nyingi, walikuwa na kero nyingi, na hizi shule tulizonazo au shule au taasisi za elimu katika asilimia kubwa zaidi tunatoa huduma, lakini pamoja na kutoa huduma zetu zilikuwa changamoto nyingi ambazo zilikuwa ni kero kwa wadau ambao wanaamua kujitolea. Ziko shule zingine zinatunza yatima, ziko shule zingine zinatumikia jamii zinazozunguka. Hususan hata nikitolea mfano, mimi shule yangu ni shule ambayo nina yatima zaidi ya 50 wako pale, nina watu maskini, ambapo niliwiwa na mimi nitengeneze shule niweze kuisaidia serikali ili niweze kuzalisha kizazi au niweze kutoa wanafunzi ambao kesho na kesho kutwa wataweza kulitumikia taifa hili katika hali ya uzalendo. Na nimeweza kufanikiwa kwa 100% kwa mawazo niliyokuwa nayo kuwasaidia maskini. Mimi kuna mwanafunzi ambaye nilikuwa namlipia ada, lakini ameweza kushika nafasi ya kwanza kitaifa mtihani wa darasa la 4. Ni kitendo ambacho mzazi alikuwa ni maskini, mtoto alikuwa hana fedha, babake amemleta shuleni, lakini kutokana na uwezo alionao tuliendelea kumsaidia na kuhakikisha kwamba anapata elimu. Kwa hiyo tuna wanafunzi design hiyo wako wengi, na ni shule nyingi nimesikia hata hapa katika ukumbi kuna baadhi ya shule zinajitolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zina support serikali, lakini zilikuwa changamoto zingine za taasisi ambazo zilikuwa zikija kwenye taasisi zetu zinakuwa sio rafiki. Lakini nishukuru kwa sababu changamoto zimesikilizwa. Nipongeze serikali hata kwa hatua iliyofanya kuja kusikiliza hizi changamoto, kwa sababu changamoto hizi zilikuwa ni za muda mrefu, changamoto ambazo zilikuwa zikiwasumbua wadau, lakini leo kila mdau ametema nyongo yake. Kwa kweli ukimuuliza kila mmoja mmoja aliyehudhuria mkutano wa leo hajapata hasara. Kwa hiyo wakati mwingine nitoe wito kwenye taasisi zetu za shule au taasisi au wadau wa elimu, mialiko kama hii inapojitokeza waweze kuacha shughuli zao na waje wasikilize. Yako mambo mazuri sana ambayo kila mmoja ameweza kuyasikia kwa masikio yake. Tunaye waziri mzuri. Mimi binafsi nitumie nafasi hii kumpongeza waziri wa elimu, ni miongoni mwa waziri bora sana katika taifa hili. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza kwa sababu anayo nia njema kuhakikisha kwamba analivusha taifa hili katika upande wa idara ya elimu. Amekuja na mpango, na hii mitaala inapoanzishwa ni vizuri wanapowashirikisha wadau na wao wanachangia. Kwa mfano haya mabadiliko ya sera yanayotaka kuja, mabadiliko ya mitaala yanayotaka kuja, wamewasikia wadau, wameweza kushauri vizuri na namna bora kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yanakamilika kupitia wadau. Wadau wamekubali kujitolea. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuipongeza serikali na kumshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na serikali kwa namna ya pekee sana ambavyo wameweza kujitoa hususan kwenye upande wa elimu kuhakikisha kwamba zile changamoto zinachukuliwa, zinakwenda kufanyiwa kazi na soon tutapata majibu. Tunatamani watu waweze kuwekeza katika mashule ili waweze kuisaidia serikali. Tulikuwa tumefikia hatua wadau wa shule walitamani kukimbia sekta hii, lakini kwa namna ninavyomuona Mheshimiwa Waziri atahamasisha na wadau wengine waliokuwa wamekata tamaa basi waweze kuja kuhakikisha kwamba wanaiunga serikali, hususan katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu bora, tunatoa malezi, kwa sababu na sisi ni sehemu ya malezi. Tunakaa na watoto, tunawafundisha maadili ya dini ili tuweze kupata taifa ambalo lina hofu ya Mungu.